Leo ni siku yenye uzito wa kipekee ambapo tunakutana kwa ajili ya iftari ya pamoja iliyoandaliwa katika mazingira tulivu na ya kuvutia yanayoakisi uzuri wa asili na utajiri tamaduni zetu. Ni furaha kusherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika sehemu hii ambayo si tu mahali pa chakula na ibada, bali pia ni lango la utalii wa ndani. Eneo linaloonesha uzuri wa ardhi yetu na ukarimu wa watu wake. Futari hii ni zaidi ya mlo wa jioni. Ni nafasi ya kuungana, kujifunza kutoka kwa kila mmoja, kutambua thamani ya utamaduni, mila na desturi ambazo zinatufanya kuwa jamii moja yenye mshikamano. Wakaribisha wote kwa moyo mkunjufu. Tufurahie futari, tuenzi utamaduni wetu na tuendelee kuitangaza nchi yetu kupitia utalii unaojengwa juu ya msingi ya amani, heshima na maadili. Na kuacha na Shehe wa mkoa ambaye leo hapa anatueleza ni nani anastahili kufuturishwa au ni nani anastahili kufuturisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naitwa Arnold kutoka Nyayo za Pori.
Kwa upande wa mapokeo kwa mwaka huu na kwa namna ya mashekhe misikitini na kwenye darasa zao walivyokuwa wamejitahidi, tuna imani kwamba takriban wale waliofunga wote tuna matumaini makubwa kukubaliwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataraji kwa sababu kwa mwaka huu umekuwa ni mwaka wa aina yake, kwa jinsi tulivyoona Waislamu walivyojitokeza kwa wingi kwenye darasa zetu, na hasa hasa vijana namna walivyojitokeza katika suala la kufunga. Ni imani yangu kwamba insha Allah na kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturehemu, atatusamehe madhambi yetu, kwa sababu ibada ya Ramadhani ni ibada isiyokuwa na mfano wake katika kusababisha kupatikana kwa thawabu nyingi. Hata siku moja Abu Umama al-Bahili, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Bwana Mtume Muhammad kuhusu saum. Bwana Mtume akamjibu akamwambia, la idla la, saumu haina mfano wake, malipo yake ni ya aina yake kabisa kabisa. Sasa kwa namna ya Waislamu walivyojitolea wao wenyewe kupeana sadaka na kuonyeshana ya upendo, jambo ambalo ndilo analolitaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, tunataraji insha Allah tutaipata rehema yake siku ya Kiyama. Na uhakika kwamba watu wanafuturishwa kwa ubaguzi wa matajiri. Mimi nimefuturishwa zaidi ya mwahala mtano, sehemu tano. Ni tukifuturu tunaona tuko watu wa kawaida, mimi na wenzangu na maimamu wenzangu, Waislamu wenzangu, tunafuturu, tunafuturishwa. Sasa sijui kama wako watu wenyewe wanachaguana kutokana na utajiri, hilo mimi siwezi kulisemea.
Anayetakiwa kufuturishwa ni nani? Ni mtu yoyote au
Muislamu yoyote aliyefunga, ni Muislamu yoyote aliyefunga, akiwa tajiri akiwa maskini, kiweza kumlisha tajiri ni jambo zuri, kiweza kumlisha maskini ni jambo zuri. Kwa hivyo, lakini mimi sijui kama wako watu wamefuturisha lakini kwa kuwalenga matajiri. Unapofanya walima, hii ni kama walima hiyo tunasema sharrul walima, walima mbaya au wito mbaya ni ule ambao anaitwa asiyeutaka haitwi anayeutaka. Kwa mfano kama matajiri ikitokea wapo, unapowaita kwenye jambo la chakula kama hivyo, usitegemee kwamba watakula chakula chako, watakuitikia wito kwa sababu ni tajiri mwenzao basi. Lakini namna ya ulaji wao wanachagua kwanza kutokana na vyakula wanavyovila majumbani mwao. Akikikuta kwenye hadhara kama hivyo kikiwa sicho kile, hatokula. Sharrul walima ni walima au wito mbaya wa chakula Ni ule ambao anaitwa mtu asiyeutaka. Mtu asiyetaka kuitwa kwenye vyakula ni tajiri. Alafu anazuiliwa mtu ambaye anahitaji kula. Maskini, watu wa sampuli yetu, kiwango chetu, ni watu ukiwaita kwenye chakula umewatendea wema. Sasa haipendezi kama unayo karamu yako ya sampuli namna hiyo ukawatenga ambao ni maskini. Lakini mimi ninashukuru kwa sehemu zote nilizoitwa kwa ajili ya kufuturishwa, sikuona ubaguzi wa namna hiyo. Na kama wako wa matajiri waliofanya hivyo, na mimi siwezi kuwasemea chochote.
Idi inakuja, nini wito wako kwa Waislamu wote?
Wito wangu ni vile vile walivyokuwa katika kipindi cha Ramadhan, wacha Mungu wema, wenye huruma na adabu na upole, wawe hivyo hivyo nje ya kipindi cha Ramadhan. Huo ndio wasia wa Mwenyezi Mungu na ndio wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ninataraji kwamba saumu tuliyoimaliza itatupatishia lengo alilolitaka Mwenyezi Mungu la sisi kufunga, ambao ni kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawaambia Waislamu wahakikishe vile tulivyokuwa tukiwaona katika kipindi cha Ramadhani wawe hivyo hivyo nje ya Ramadhani. Mungu waliyekuwa wakimwabudu mwezi wa Ramadhani ndiye huyo huyo anayewataka wawe wema katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani.